Mungu wetu na Baba yetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa neema yako na upendo wako tena. Siku ya jana imepita, leo ni siku mpya umeifanya. Ikawa asubuhi, ikawa mchana, ni jioni tena. E Bwana, umetukusanya watoto wako wakubwa kwa wadogo, wa kike kwa wa kiume, waliotoka mbali na waliotoka karibu, wote umetuweka kwenye meza moja madhabahuni pako, ili tupate kula na kunywa kutoka kwako. E Bwana, mioyo yetu iko tayari, mioyo yetu ina kiu, mioyo yetu ina shauku kusikia kutoka kwako. Hivyo tunajiweka wakfu muda huu na majira haya na wakati huu, akili zetu na fahamu zetu na usikivu wetu wa ndani, ili neno lako linapoachiliwa tusikie mara mbili, tusikie kwa sikio la nje la mwili, tusikie kwa sikio la ndani la roho. E Bwana, na kile ambacho unatupa kusikia kijenge imani ndani yetu, imani ya kuvuka, imani ya kusogea, imani ya kutoka hatua tuliopo na kwenda hatua nyingine tena. Tunaungana na wenzetu kwa njia ya mtandao mahali popote pale walipo ulimwenguni, e Bwana, ili unapotuhudumia sisi uwakumbuke na wao, unapowahudumia wao tukumbuke na sisi, e Bwana. Nijalie nami mtumishi wako kunena neno lako sawasawa na mapenzi ya kwako. Utukufu tunakupa wewe ambaye unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. O Yesu, unastahili wewe. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa ujasiri, kwa nguvu, kwa imani, kwa furaha. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu utukufu wa jina lake. Mpe Yesu tena makofi yako. Tena, tena. Haleluya, haleluya. Amen. Mungu awabariki sana watu wa praise. Basi unaweza kukaa kwenye nafasi yako, ukachukua daftari lako na Biblia yako. Na wewe ulioko online unayetufuatilia ukiwa kwenye gari lako, ukiwa kwenye duka lako, ofisini kwako, nyumbani kwako, unaweza ukaweka Biblia yako karibu na daftari lako na kalamu yako, ukakaa mkao wa kujifunza. Na tumejikabidhi mikononi mwa Bwana. Uwe na uhakika kwamba Mungu Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili yako tusaidia. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi popote pale ulipo, tuko mkoa wa Arusha, wilaya hii ya Karatu na usharika huu wa Karatu mjini. Tuko mkoa wa Arusha, wilaya hii ya Karatu na usharika huu wa Karatu mjini. Ikiwa una ndugu yako yuko mahali jirani, unaweza ukamkaribisha tena na tena. Leo ni siku yetu ya tatu. Leo ni siku yetu ya tatu, na tumepewa somo lenye kichwa cha shukrani linalosema umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu kama njia mojawapo inayofanya matunda ya mbegu ya ongezeko yazidi kustawi na kudumu. Leo ni siku yetu ya tatu ya semina hii tuliyoianza Jumapili ya juzi, na jana ilikuwa ni siku yetu ya pili, lakini pia leo ni siku yetu ya tatu na tuna muda wa semina, lakini pia nikukaribishe, tuna muda wa morning glory ambao pia katika masifu ya asubuhi kuna somo tofauti ninalofundisha na somo hili la jioni. Lakini pia kesho tutakuwa na semina mahali hapa ya viongozi wa kanisa wote. Kwa hiyo yule ambaye ni kiongozi, tunatumia nafasi hii kukukumbusha na kukukaribisha, na tunaamini kwamba Mungu atahudumia tena kanisa lake. Na siku ile ya Ijumaa tuna semina kwa ajili ya waimbaji wote, kwaya zetu na praise team na waimbaji binafsi ambao Mungu amekupa karama, vipawa vya kuimba. Lakini Jumamosi tutakuwa na semina ya vijana katika kanisa letu hili. Kwa tunaendelea kukuandaa pia kwa ajili ya semina hizo za katikati ya wiki na mida ile ya mchana. Tupate nafasi tuende moja kwa moja katika somo ambalo tunaendelea nalo, na ikiwa ni siku yetu ya tatu, umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu kama njia mojawapo inayofanya matunda ya mbegu ya ongezeko yazidi kustawi na kudumu. Umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu kama njia mojawapo inayofanya matunda ya mbegu ya ongezeko yazidi kustawi. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 9 na ule mstari wa 10, wa 11 na wa 12. Fungua pamoja na mimi Biblia yako tusome kile kitabu cha Wakorinto wa pili.
Tusome kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 9 na mstari ule wa 10 na mstari ule wa 11 na mstari ule wa 12. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 9 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Nitarudia tena. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Angalia kile kitabu cha Luka, tutarudi hapa, sura ile ya 17 na ule mstari wa 11 hadi wa 19. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 17 na ule mstari wa 11, tutatazama hadi ule mstari wa 19. Ni mistari ambayo Mungu ametupa na imetupa ufunuo wa somo hili, na tutakuwa tunaisoma kila siku, na kuna kitu kipya tunakichambua kila siku kutoka katika ufunuo huu ambao Mungu ametupa katika mistari hii. Luka sura ile ya 17 na ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi. Emsema alirudi. Emsema tena alirudi. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi, huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru Mungu. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Karatu, Bwana asifiwe. Tumepata nafasi ya kukaa kwa utulivu sana kwa hizi siku mbili ambazo zimepita, na mimi nimepata nafasi ya kurudi na kusikiliza somo ambalo Mungu ametupa kwenye YouTube, kwa sababu tunakuwa live tangu siku ya kwanza. Kwa unapata neema ya kuona utulivu ambao Mungu anatupa kwenye madhabahu na ni kitu gani ambacho Mungu anatumegea kila siku. Lakini utakumbuka kwa haraka sana, siku ya kwanza nilijaribu warau kwa sehemu kubwa kutoa kidogo maana au tafsiri iliyobebwa kwenye kichwa cha somo tulilo nalo. Na kwa sababu hiyo nikasema, pamoja na kwamba tunajifunza somo lenye kichwa cha shukrani ambalo mkazo wake mkubwa ni kuturudisha kwa Mungu, kumwambia asante, lakini nilikusemesha ndani yake kuna vitu vingi ambavyo Tamani kuviona hapa. Na mkazo mkubwa wa shukrani si shukrani katika hali ya kawaida, ni shukrani ambayo Mungu anataka kuitumia kama ngazi, kama njia, kwa sababu ya kwamba kutokana na wewe kurudi kumshukuru Mungu kuna kitu ambacho Mungu atafanya tofauti na mtu ambaye hakurudi kumshukuru Mungu. Ndio maana unaona hapa tunasema umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu kama njia mojawapo. Maana yake ziko njia nyingi ambazo zitafungua mlango wa baraka Mungu kukubariki, lakini shukrani pia ni njia mojawapo. Na ndani yake kuna vitu ambavyo nilitamani kuviona, kwa sababu nilizungumza juu ya ongezeko au matunda ya ongezeko, kwamba shukrani ambayo unaifanya ni njia ambayo inampa Mungu nafasi ya kufanya matunda ya mbegu ya ongezeko yazidi kustawi na kudumu. Na kwa sababu hiyo ilinilazimu walau kwanza kuanza kuzungumza juu ya mbegu ya ongezeko, juu ya matunda ya mbegu ya ongezeko. Kwa siku ya kwanza tulipata nafasi nikazungumza, napozungumza mbegu ya ongezeko tafsiri yake ni kitu gani. Lakini jambo la pili nikakusemesha kwa njia ya mifano tunapozungumza juu ya mbegu ya ongezeko. Lakini jana tulikaa kwenye kipengele cha vita ya mbegu ya ongezeko, ambacho uliona pia namna ambavyo Mungu alituhudumia hapa, na tukaanza kuona kama Mungu anataka kuzidisha maisha yako, Mungu anataka kuachilia baraka zitakazogusa vizazi vyako, Mungu ana tabia ya kuachilia mbegu. Na kazi ya hiyo mbegu sio kwa ajili ya chakula cha leo. Kazi ya mbegu ni kwa ajili ya baadaye. Kazi ya chakula ni kwa ajili ya leo. Kwa Mungu akitaka kufanya jambo linalogusa maisha yako ya baadaye, jambo linalogusa vizazi vyako vya baadaye, Mungu anachofanya anafunua neno lake kwenye maisha yako kama mbegu, au anakupa wazo ndani ya moyo wako kama mbegu. Ni wazo la Bwana, lakini halijaletwa kukufanikisha kwa ajili ya leo tu, limebeba mafanikio kwa ajili ya vizazi. Kwa lile wazo, yale maono ambayo Mungu anaweka ndani yako, anayaachilia kama mbegu. Lakini pia nilikusemesha vitu ambavyo Mungu anavifanya kwa njia ya mifano kama mbegu. Nikakusemesha Mungu alipotaka kuumba ulimwengu mzima, mataifa yote, ilimlazimu kumuumba mtu mke na mtu mume kama mbegu. Kwa kutokana na hiyo mbegu, Mungu akatengeneza uwezo wa wao kuzalisha. Kwa hiyo wakapatikana watu wengi na watu wengi na watu wengi. Sasa nilikusemesha jana kwenye kipengele cha vita ya mbegu ya ongezeko. Shetani anapotaka kuua kesho yako, hatima yako, future yako, vizazi vyako, anashughulika na kile kitu ambacho Mungu amekupa kama mbegu. Shetani anapotaka kuharibu ajenda ya nini kitakacholeta faida kwenye vizazi vyako vya baadaye, anashughulika na kile kitu kinachoitwa mbegu ya ongezeko ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako. Nataka leo tusogee twende kwenye kipengele chetu cha tatu juu ya shukrani ya mbegu ya ongezeko, ambayo ndani yake tutaona mambo mengi. Cha kwanza tuliangalia juu ya mbegu ya ongezeko au upana wa mbegu ya ongezeko. Cha pili tukaangalia juu ya vita ya mbegu ya ongezeko. Leo tunaingia kipengele cha tatu, kuangalia juu ya shukrani, shukrani juu ya mbegu ya ongezeko. Kama umekuja leo au unatufuatilia leo, mimi ni mwalimu na hii ni semina. Kwa tunaenda taratibu, hatua kwa hatua, kwa mfumo wa kujifunza, na kuna vitu vingi Mungu atakupa kuviona huku ndani. Leo tunaangalia kipengele cha tatu, shukrani juu ya mbegu ya ongezeko. Na tukitaka kuweza kuelewa kipengele hiki, tunalazimika kurudi kusoma kitabu chetu cha Wakorinto wa kwanza, wa pili, ile sura ya 9 na ule mstari wa 11 na wa 12. Ukiangalia ule mstari wa 10 katika Wakorinto wa pili sura ya 9, sura ya 10, I mean sura ya 9, ukiangalia ule mstari wa 10 utaona anazungumza juu ya chakula na mbegu, na nimeufafanua karibu kwa siku mbili. Lakini ukiangalia ule mstari wa 11 na wa 12 utaona kuna vitu vya ziada vinaongezeka vikidai shukrani. Sasa twende na mimi na wewe taratibu. Angalia mstari wa 11. Nitaanza kusoma mstari wa 10, lakini lengo langu nataka uweze kuona mstari wa 11 katika Wakorinto wa pili ile sura ya 10, sura ya 9. Biblia inasema hivi: na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Nisikilize vizuri, nisikuache. Tunakoelekea ni pagumu kidogo, lakini panahitaji msingi wa hapa mwanzo ili uweze kuelewa. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda Na mkate uwe chakula. Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Kwa hiyo akitaka kuongeza mazao ya haki yenu atawapa mbegu ili muweze kupanda. Sasa angalia mstari wa 13. Ukipata wa 11, ukipata hizo mbegu nini kinachotokea? Mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Twende taratibu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Kwa hiyo Mungu ambaye akitaka kukuwezesha, kukuongeza, kukuzidisha, kama ambavyo tumekuwa tukiona juzi na jana, anakupa mbegu. Lengo la Mungu kukupa mbegu ni kukutajirisha. Na ukisoma Biblia vizuri utakubaliana na ule mstari wa Paulo anaposema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Biblia haijasema naliweza jambo moja. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio mimi ninayefanya, ni nguvu za yule ambaye ameziachilia ndani yangu zinaniwezesha kufanya mambo yote. Kwa lugha nyingine, Yesu hakufa msalabani kwa ajili ya jambo la wokovu tu wa nafsi. Yesu alikufa msalabani ili kurejesha utajiri wote ambao Mungu alikuwa amemuumbia mwanadamu. Shetani akauchukua kwa sababu ya ile dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kitu kinatakiwa kikusaidie, si tu furaha kwamba tumepata wokovu, lakini kibibilia Mungu anataka tupate wokovu na sisi tuwe wamiliki na watawala wa kila kitu kilicho juu ya uso wa nchi. Bwana asifiwe. Kwa ni haki yetu kuwa na watoto, ni haki yetu kuwa na ndoa, ni haki yetu kuwa na magari, ni haki yetu kuwa na nyumba nzuri. Sio anasa kama watu wengi wanavyofikiri, sio anasa. Ni dhambi tu utajiri ambao Mungu anakupa ukupeleke jehanamu. Lakini utajiri ambao Mungu anakupa kwenye maisha, Mungu anataka utajiri huo ukusaidie kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Utakubaliana na mimi, ukiwa na gari na asiye na gari, kuna mwenye gari ana uwepesi kidogo wa kufanya jambo. Kwa hiyo kazi ya baraka ambazo Mungu anakupa sio kwa ajili ya kujitutumua kwa watu, sio kwa ajili ya kutafuta sifa, lakini Mungu anakupa mke kama msaidizi ili kile cha kwake kiweze kufanyika kwa wepesi. Ukiwa peke yako kama Adamu, kuna vitu vya Mungu vitakugharimu kuchukua muda kuvifanya, lakini Mungu akikupa Hawa kuna wepesi, maana muda ambao unafanya jambo fulani na Hawa atakuwa anafanya jambo fulani, litawapa wepesi wa kutimiza kusudi la Bwana. Tunaelewana? Narudia tena, Mungu amekubariki, una familia. Ukiwa kwenye nyumba yako nzuri, kuna wepesi hata wa kuandaa neno na kumtumikia Mungu kuliko ukiwa umepanga muda ambao mama mwenye nyumba yuko nje anatukana matusi, umechelewesha kulipa kodi. Kwa Mungu hatutajirishi tu ili tuweze kuwa na sifa kwa watu. Utajiri ambao Mungu anatupa ni kutusaidia kutimiza kusudi lake kwa wepesi, kuyafanya mapenzi yake kwa wepesi. Na ndio maana Mungu alipotuleta duniani alituumbia fedha na kila kitu, akatupa tuvimiliki na tuvitawale. Bwana asifiwe. Sasa unauona huu mstari wa 11, Biblia inasema hivi, mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Sikiliza mstari unaofuata, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Twende taratibu. Huu ni mzizi mkubwa wa hili somo kwa siku 5 zilizosalia. Angalia ule mstari wa 11, mimi na wewe kama una kalamu nitakwambia mahali upigie mstari. Anasema hivi, mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Kuna neno pale umpatiao, ungenipigia mstari. Umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Kwa hiyo Mungu anapokupa mbegu na kukuzidisha, akakupa hatua, lengo la Mungu ni kukupa utajiri. Mstari wa 11. Lengo la huo mstari wa 11, Mungu anapokupa utajiri, anataka kutokana na huo utajiri Mungu apate shukrani, ashukuriwe kwa kazi ambayo watumishi wake wanapata ya kuachilia mbegu ndani yako.
Na Mungu anapopokea ile shukrani, kuna kitu ambacho kitatendeka, nitakueleza dakika chache. Lakini nilitaka niweke mkazo kwenye mstari wa 11 ambao Biblia inasema tukitajirishwa katika vitu vyote tupate kuwa na ukarimu umpatiao Mungu shukrani. Kwa tukiwa na utajiri tuna deni. Biblia inataka utajiri tutakaoupata umpatie Mungu shukrani. Alafu angalia mstari wa 12, anasema hivi: maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Sijui kama umeona kitu nimekiona. Anasema hivi, utumishi huu ambao Mungu ametupa tumtumikie, kazi ya utumishi huu sio kuachilia riziki kwa watakatifu zile walizopungukiwa tu. Lakini utumishi huu ambao Mungu ametupa, mbali na kuachilia riziki walizopungukiwa watakatifu, uzidi sana kuwa na faida. It is much more better. Kuna faida kubwa ambayo katika kile tunachokifanya itazaliwa kama Mungu atapewa shukrani. Tunamtumikia Mungu ili watakatifu wapate riziki walizopungukiwa kutokana na utumishi tunaotumika. Wasio na ndoa Mungu awape ndoa, wasio na watoto Mungu awape watoto, wasio na mali Mungu awape mali, wasiookoka Mungu awape wokovu. Lakini mbali na watakatifu kupewa kile walichopungukiwa, kuna faida sana kama Mungu atapokea shukrani. Kwa hiyo iko faida ya kupokea kutoka kwa watumishi, lakini faida kubwa inakuja kama Mungu atarudishiwa utukufu na heshima. Wangapi wameanza kunielewa kidogo hiki tunazungumza? Naenda nacho taratibu makusudi ili iweze kukusaidia tunakoenda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaviona hapa. Ngoja twende kwenye Luka tena kidogo, sura ya 17 ile nikuonyeshe kitu kinachofanana na hiki. Luka sura ya 17, alafu tutaanza kupita kwenye pointi kadhaa hapa. Luka sura ya 17. Angalia ule mstari wa 15. Luka sura ya 17 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi kumtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru Mungu, naye alikuwa ni Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Sikiliza mstari wa 18. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Ukisoma mstari wa 18 ni mstari umeandikwa in form of question, uko katika mfumo wa swali, lakini ni mfumo wa swali la mshangao ambalo Yesu anasema, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Ili swali limebeba vitu viwili. Jambo la kwanza, kwa Yesu ni mshangao, maana waliponywa 10, amerudi mmoja. Lakini jambo la pili ndani ya hili swali inaonekana kuna umuhimu wa kurudi kumtukuza Mungu. Kwa hiyo Yesu anashangaa, imewezekanaje wameponywa hawajaona umuhimu wa kurudi madhabahuni kumwambia Yesu utukufu na heshima ni vya kwako? Inawezekanaje wameimba vizuri, wameshangiliwa, watu wamebarikiwa, hawakuona umuhimu wa kurudi kumtukuza Bwana? Inawezekanaje amehubiri vizuri, watu wamefunguliwa, wamebarikiwa, lakini hakuona umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu? Maana yake kama ni Yesu anauliza swali hilo, maana yake kuna siri kwenye kurudi kumtukuza Bwana. Kwa hiyo tunaanza kupata mambo kadhaa hapa ndani. Kuna uhusiano mkubwa kutokana na kule kwenye Wakorinto. Nitakusomesha pointi ya kwanza ya kuandika. Kuna uhusiano mkubwa kutokana na kule kwenye Wakorinto kati ya mbegu ya ongezeko au hatua ambayo Mungu anakupa na kurudi kumshukuru. Kwa sababu anasema atatupa mbegu za kupanda, atazizidisha, ataongeza mazao ya haki yetu, atatutajirisha katika kila kitu ili tumpatie shukrani. Kwa kuna uhusiano kati ya hatua ambayo Mungu anakupa na kurudi kumshukuru Mungu. Jambo la pili, kuna uhusiano uliopo kati ya imani iliyojengeka ndani ya mtu binafsi kuona umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu wakati wengine hawajaona huo msukumo. Nimeitoa wapi? Nimeitoa kwenye Luka.
Kwa sababu mstari wa mwisho unasema imani yako, ondoka, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Maana yake kilichofanya akarudi kumshukuru Mungu ni imani aliyokuwa nayo ambayo wale tisa hawakuwa nayo. Kwa kuna mahusiano kati ya shukrani na imani. Wale ambao wanamwamini Bwana huwa hawaachi kurudi kushukuru, kwa sababu wanajua sio kwa akili zangu, sio kwa ujanja wangu, sio mimi tu, ni Roho wa Bwana, ni kwa uweza wa Bwana amefanya haya, ni neema yako Bwana, sio kwa uwezo wangu. Mtu anayemwamini Bwana huwa ana tabia ya kurudi kushukuru. Jambo la kwanza, tuangalie misingi ya shukrani. Misingi ya shukrani. Tuangalie misingi ya shukrani. Nataka tukae hapa sasa. Msingi wa kwanza wa shukrani ni imani. Tunataka tuone misingi ya shukrani. Kutokana na haya maeneo mawili nimegundua kuna misingi ya shukrani. Kuna vitu vilivyofanya yule ndugu akarudi kumshukuru Mungu ambavyo mtu mwingine hakuona. Na Yesu anataka kama yule ndugu alivyorudi kumshukuru Mungu, na sisi turudi kumshukuru Mungu. Sasa tuone ni misingi gani ya shukrani iliyojengeka ndani ya yule mtu, ambayo ikijengeka na kwetu tunaweza kupata vitu vya ziada ambavyo mtu mwingine hajavipata. Msingi wa kwanza wa shukrani ni imani. Tutaona misingi kama mitatu hadi mitano hivi. Msingi wa kwanza wa shukrani ni imani. Misingi ya shukrani. Msingi wa kwanza wa shukrani ni imani. Msingi wa shukrani lazima ujengwe katika imani ya Kristo. Na ninaposema msingi wa shukrani, maana yake msukumo wa imani moyoni mwako ukupe kuona sababu ya kurudi kumshukuru Mungu. Narudia tena. Msingi wa shukrani lazima ujengwe katika imani ya Kristo Yesu. Kwa lugha nyepesi namaanisha hivi: msukumo wa imani moyoni mwako ukupe kuona sababu ya kurudi kumshukuru Mungu. Imani itengeneze kipaumbele cha kumshukuru Mungu. Imani itengeneze kipaumbele cha kwanza cha kurudi kumshukuru Mungu. Msingi wa shukrani lazima ujengwe katika imani ya Kristo Yesu. Msukumo wa imani moyoni mwako ukupe kuona sababu ya kurudi kumshukuru Mungu. Imani ikutengenezee kipaumbele cha kwanza cha kurudi kumshukuru Mungu. Fungua na mimi kitabu cha Warumi, twende taratibu. Hili ni darasa zuri sana na tunakoelekea utamfurahia Mungu kwa ukubwa wake. Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10. Na kabla hujafungua Warumi sura ya 10, naomba uniruhusu nisome huu msisitizo kwenye hii Luka 17 mstari ule wa 19 ambao ni wa mwisho, wakati unafungua ile Warumi sura ya 10. Sura hii ya 17 kitabu cha Luka mstari ule wa 19, Biblia inasema, Yesu akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Yesu akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Nataka tukae hapo kwenye imani yako. Kwa kabla hatujaanza kuigusa hii imani kama msingi uliompa huyu ndugu kurudi kushukuru, turudi kwenye Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10, ule mstari wa tutaangalia wa 9 na wa 10 na wa 17. Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 17, wa 10 na wa 9. Tuanze na ule wa 9. Biblia inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ya kuwa ni Bwana, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11.
Angalia ule mstari wa kwanza na ule mstari wa 4 Waibrania sura ya 11. Angalia ule mstari wa kwanza na ule mstari wa 4. Nasoma makusudi kabisa ili kama kuna mtu hata asiyejua, mwalimu, unapozungumza imani unazungumza kitu gani, aweze kuelewa katika ngazi ya chini kabisa. Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa 4, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukae kwenye msingi huu jioni ya leo, na tutapata muda mzuri tu wa kuomba. Tutaenda kwa mchaka mchaka kidogo kadiri Mungu anavyonisaidia, lakini nataka walau tuweze kukaa hapa. Tumeona habari za hawa wenye ukoma 10, na nimeendelea kuzirudia na nitazirudia hadi siku ya mwisho, kwa sababu kila siku tutapata ujumbe mpya kutoka kwenye hivi mistari na ufunuo mpya hapa. Na mbali na kuelezea ujumbe ulioko katikati ya mazingira ya hawa ndugu wenye ukoma 10, tumeona kitu cha pekee katikati ya yule mmoja kati ya wale 10 ambaye alirudi kumshukuru Mungu na wale 9 hawakurudi kumshukuru Mungu. Na nimekusemesha dakika chache hapa juu ya maswali ambayo Yesu alikuwa anajiuliza au anawauliza watu wengine. Kwa kutokuona umuhimu wa wale watu 9 hawakuona umuhimu wa kurudi kumshukuru, lakini huyu mmoja akarudi kumshukuru. Tunataka tumuulize Roho Mtakatifu maswali na atusaidie kujifunza ili tuweze kupata faida aliyoipata huyu ndugu ambao wale 9 hawakupata. Huku ndani swali langu kwa Roho Mtakatifu ni hili. Hawa ndugu walikuwa 10 na hawa wote walipokea uponyaji na wote waliponywa na Mungu mmoja, ni Yesu Kristo. Na wote waliponywa kwa wakati mmoja na wote walipewa maelekezo yanayofanana. Walikuwa na udhaifu wa kufanana. Walikutana na Yesu kwa muda wa kufanana. Yesu akawahurumia kwa huruma zake kwa muda wa kufanana. Akawapa maelekezo, akawaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani wenu. Walipokuwa wanaenda, Biblia inasema waligundua wote wametakasika, wote walitakasika. Lakini Biblia inasema hivi, yule mmoja alipoona ya kwamba amepona, Biblia inasema hakuendelea na safari, alirudi kumshukuru Mungu. Swali langu ni kitu gani ambacho kilifanya yule mmoja katika wale 10 arudi kumshukuru Mungu wakati walikuwa na vigezo vinavyofanana na kila kitu kiliachiliwa kwa mfanano? Huyu ndugu alikuwa na kitu gani cha ziada? Tunaelewana kwamba sisi wote tuko hapa mamia ya watu, sawa? Na Mungu anatenda kitu kinachotupa kufanana. Mungu anatutendea muujiza wa kufanana. Halafu katikati yetu tunaondoka kuelekea kwenye nyumba zetu au mahali ambako Yesu amesema tukajionyeshe. Na mmoja anaona kwa kuwa nimetakasika, nimepona, sioni sababu ya kuendelea kwenda kule. Ngoja kwanza, kabla sijaenda kwa makuhani, kabla sijafika kwa makuhani, ngoja kwanza nirudi kwa Bwana Yesu kumwambia Yesu ninakushukuru. Kulikuwa na kitu gani ndani yake ambacho hawa wengine hawakuwa nacho, ambacho kilimpa kuona umuhimu wa Yesu kwanza kabla ya makuhani kwanza? What is? Kulikuwa na kitu gani ndani yake? Hiki ndio kitatupa misingi ya shukrani ya kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja ya kitu ambacho ninakiona kilikuwepo ndani yake cha pekee kilikuwa ni kitu cha imani, na nimekipata kwenye mstari wa mwisho wakati ninasoma, ambacho unaona ni kama akifanani na wokovu, akifanani na uponyaji. Kwa sababu baada ya Yesu kuzungumza mazungumzo yote, mstari wa 19 Yesu anamwambia imani yako imekuokoa, inuka enenda zako. Kwa hiyo msukumo uliofanya huyu ndugu akarudi kumshukuru Mungu, alikuwa na imani tofauti na watu wengine. Yesu hakusema bidii yako imekuokoa, shukrani yako imekuokoa. Yesu alisema imani yako imekuokoa. Maana yake Alikuwa na imani ambayo wale wengine hawakuwa nayo. Tunaelewana watu wa Bwana? Sasa sikia, Biblia inasema hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya imani, tunazungumza uhakika ulio nao. Kama ni imani ya Kristo Yesu, tunazungumza uhakika ulio nao juu ya Yesu katika yale mambo ambayo bado haujayaona. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya matarajio, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo huyu ndugu alikuwa na imani kwa Yesu. Tunaelewana watu wa Bwana? Na kuna kitu katikati ya imani aliyokuwa nayo kilikuwa kimebebeka mle ndani. Kuna kitu alitarajia, akaona badala ya kwenda kwanza kwa makuhani ninao kila siku, acha kwanza niende kwa Bwana Yesu. Sasa ndio maana nimekusemesha, imani hii ndio inayotengeneza vipaumbele. Tunaelewana? Imani ndio inayotengeneza vipaumbele. Sikiliza, tumesoma hapa, Biblia inasema hivi, kwa kinywa mtu ukiri na kwa moyo mtu uamini hata kupata wokovu. Kwa hiyo imani tunayoizungumza haijengeki kwenye ufahamu akilini, inajengeka moyoni. That is number one. Tunaelewana? Jambo la pili tumesoma, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake imani iliyoumbika ndani ya huyu ndugu ilitokana na kitu cha tofauti alichokisikia ambacho wale wengine hawakukisikia kutoka kwenye ule uponyaji. Si unanielewa? Wote wamepokea uponyaji. Wakati wengine wanafurahia uponyaji, yeye kuna kitu cha ziada alikiona ndani ya uponyaji ambacho aliona kuna umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu kwanza kabla ya kitu kingine chochote. Kwa ndani yake moyoni, kwa sababu imani inajengeka moyoni. Ndio maana nimekusemesha, kwa kinywa mtu ukiri, kwa moyo mtu huamini. Kwa hiyo moyoni mwake kuna imani iliyojengeka. Na hii imani iliyojengeka ilizaliwa kutokana na nini alikipata wakati Yesu anaachilia ule uponyaji. Maana wameondoka wakiwa hawajapona, lakini wakiwa njiani ghafla anajitazama, anagundua ameponywa. Na Biblia inasema wote walikuwa wametakasika, lakini yeye aligundua amepona, akarudi mbele za Bwana. Aliporudi kumshukuru Yesu anamwambia ondoka, imani yako imekuokoa. Maana yake kuna kitu cha tofauti ambacho imani iliyoko ndani yake ilitengeneza kipaumbele. Nisikilize vizuri. Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya kwanza mstari 11 mstari wa 4 tuliosoma, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo Kaini alienda kutoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu na Habili alienda kutoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu. Lakini Habili alipeleka kitu kilicho kizuri, Kaini alipeleka kitu kilicho kibaya. Hawa wote ni watoto wa baba mmoja na wote walienda kutoa sadaka kwa Mungu mmoja, na inawezekana kwa nyakati zinazofanana. Lakini kwa nini Habili alitoa kizuri na Kaini alitoa kibaya? Biblia inatupa majibu, inasema kwa imani. Kwa hiyo ni kigezo cha imani kilichotumika kutofautisha sadaka walizopeleka mbele za Bwana. Habili aliamini kwamba mimi nikimpelekea Mungu kitu kizuri, yeye ndio aliyonipa vyote na vyote tunamrudishia yeye. Kwa hiyo hata nikimpa kizuri siwezi kupungukiwa. Kaini aliamini kwamba haya mabaya mabaya nikimpa Mungu, haya mazuri nikawa nayo mimi yatanisaidia kuendelea vizuri. Unajua kuna muda tunajidanganya, unasema unajua Mungu hana shida na hela, kwa ngoja nimpe hii 500, hii 10,000 itanisaidia mimi. Imani yako ndio inayotengeneza ubora wa namna ya wewe kuona usogeaje mbele za Bwana. Msukumo wa imani ndio ulitofautisha shukrani kati ya huyu ndugu mmoja na wale tisa. Msukumo wa imani ndio uliotengeneza vigezo vya Habili kumtolea Mungu kilicho kizuri na Kaini akamtolea Mungu kilicho dhaifu. Wale wasomaji wa Biblia wanaelewa. Kama unasoma na kujifunza vitu vingi sana juu ya kitu kinaitwa imani, kuna kitu kiko huko ndani sijasoma kwenye kile kitabu cha Waibrania sura 10 mstari wa 38 na 39. Biblia inasema hivi, nisikilize vizuri. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye tena. Mstari wa 39 unasemaje? Lakini sisi hatuko miongoni mwa hao wasitao sitao, bali tuko miongoni mwa hao wanaoamini imani ya kuokoa roho zetu.
Sasa angalia ule mstari wa 38 anaposema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Anaposema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, kuna mambo matatu kule ndani. Jambo la kwanza, pumzi ya mwenye haki ni imani. Kwa sababu mwenye haki anategemea imani ili aishi. Kwa hiyo ukiondoa imani ndani ya mwenye haki anakufa. Usisahau hicho. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo imani ikiondoka ndani ya mwenye haki atabaki kuwa mwanadamu au mpagani wa kawaida. Lakini ukishasema huyu ni mwenye haki, oksijeni yake ni imani. Jambo la pili, Biblia inaposema mwenye haki ataishi kwa imani, lile neno ata ni tegemezi. Kwa hiyo mwenye haki anategemea imani ili aishi, hategemei hali ya hewa ili aishi. Ndio maana Warumi sura ya 14 mstari wa kwanza Biblia inasema yule aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, lakini msimpinge mawazo yake. Kwa nini Biblia imesema kitu cha namna hiyo? Yule aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, lakini msimpinge mawazo yake. Maana yake ni nini? Akikaa mtu ambaye sio dhaifu wa imani, akakaa na mtu ambaye ni dhaifu wa imani, hawawezi kutembea pamoja. Mwalimu, unasemaje hawawezi kutembea pamoja? Huyu aliye dhaifu wa imani anaangalia kiwango cha fedha kilicho kwenye akaunti ili kufanya maamuzi. Anaangalia hali ya hewa ili kufanya maamuzi. Anaangalia idadi ya watu ili kufanya maamuzi. Huyu asiye dhaifu wa imani haangalii vitu vya nje. Imani inamwambia hapa kwenye giza kuna njia, hapa kwenye maji kuna njia. Kwa hiyo akili yao haiwezi kufanya kazi kwa kufanana, kwa sababu akili ya mwenye imani hata kama mazingira ni mabaya bado inajishughulisha. Akili ya asiye na imani, mazingira yakiwa mabaya anasema hatuwezi, hapa hatuwezi kufanya biashara. Ukishaiambia akili siwezi, akili inanyamaza kimya, inakwambia ulisema hatuwezi. Lakini mwenye imani anasema hali ya hewa ni mbaya, lakini tunamwamini Bwana tutafanya semina. Hali ya uchumi ni mbaya, lakini tunamwamini Bwana tutafanya semina. Hatufanyi semina kwa kuangalia bajeti ya kamati ikoje, tunaangalia bajeti ya Mungu aliye hai ikoje, kwa sababu njia za Bwana sio za kwako. Unisikilize vizuri, hatuishi kwa majibu ya daktari. Daktari ni wa muhimu na daktari amesomea na anatupa kitu kilicho sahihi, lakini daktari akisema una miezi 3 ya kufa, yeye hajabeba hatima yako. Ultrasound haijabeba hatima yako, CT scan haijabeba hatima yako, kifaa chochote hakijabeba hatima yako. Daktari, asante kwa majibu mazuri, lakini namwamini Bwana. Kama Mungu aliniumba mifupa imekuwa sijui inakuaje, basi Mungu anaweza kutoa huu ugonjwa. Hatuishi kulingana na mambo yanasemaje, tunaishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaposema mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake maamuzi yako yanategemea kiwango chako cha imani kufanyika. Ndio maana tunatofautiana. Tunapita kwenye hali ya kufanana, lakini wengine wanaendelea mbele, wengine wanakaa chini. Kinachotofautisha ni nini? Imani. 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 Ni rahisi kuangalia una kitu gani ufanye maamuzi. Lakini tuliookoka ambao Mungu ametupa neema ya kujua yeye ni nani kwenye maisha yetu, hatufanyi maamuzi kulingana na nini tulicho nacho. Tulicho nacho ni chemichemi ndogo tu zaidi ya kile ambacho Mungu anacho. Kwa hiyo unapoona nina kichache, lakini Roho Mtakatifu anasema anza, anza. Hauanzi kwa sababu ya kile kichache, unaanza kwa sababu Roho Mtakatifu amekwambia anza. Hawezi kukwambia anza kama hawezi kufikisha mwisho safari yako. Anza na kile ulicho nacho. Cha mbele Mungu anajua. Huwa mara nyingi nawaambia timu yangu, lifti haimkuti mtu nyumbani, lifti inakukuta barabarani. Anza na kile ulicho nacho, ya kesho Mungu anayajua. Lakini hawezi kuyajua ukiwa umelala kitandani. Wewe anza, kuna watu wataona unavyofanya ukiwa barabarani tofauti na yule aliyelala ndani. Anza, Mungu anajua utavukaje huko. Ndio maana hawakusubiri bahari ya Shamu ipasuke kwanza ndio Mungu awatoe kwa Farao. Aliwatoa kwa Farao hivyo hivyo wakati bahari ya Shamu haijapasuka. Itapasukaje? Tutapitaje? Mungu anajua huko mbele. Na walipofika kwenye ile bahari mambo yakapasuka. Na mimi nakusemesha kwa jina la Yesu Kristo, acha imani ya Kristo Yesu iliyojengeka ndani ya moyo wako ipasue mawimbi, ikupe msukumo wa kusogea, ikupe msukumo wa kuanza. Hata kama unaona Kujidharau na wengine wanakudharau, usiangalie hiyo dharau, angalia imani ya Bwana. Mwenye haki anaishi kwa imani. Unaona tunasogea, ni imani tu. Tunamwamini Mungu kwamba alituambia tuanzishe huduma, tunajua mwisho wetu anaujua. Kwa katika kila hatua tunapiga kwa imani. Ni kwa imani tu, hatuna chochote tofauti na cha kwako. Sisi ni wanadamu kama wewe, wewe ni mwanadamu kama yule. Kufanikiwa kwetu kunategemea kiwango unachomwamini Yesu, bila kuwa na mashaka na Yesu uliye naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msingi wa kwanza wa shukrani ni imani. Sasa kuna vitu huko ndani ni vya muhimu sana uweze kuvielewa. Ikiwa msingi wa shukrani utajengwa katika imani, uwe na uhakika kuna mambo ambayo yatafanyika kwako. Jambo la kwanza ambalo sitakaa hapa, nitakaa kwenye jambo la pili. Moja, imani itakupa kitu cha ziada ambacho mwingine hawezi kukipata. Kwa lugha nyingine, imani itafungua mlango wa wewe kupokea kitu cha ziada kutoka kwa Mungu ambacho mwingine hakupokea. Kwa imani itafungua mlango wa wewe kupokea kitu cha ziada ambacho mtu mwingine ambaye hana hiyo imani hakupokea. Unaona wapi? Kwa sababu katika hawa ndugu 10, huyu mmoja si ndio alirudi kushukuru? Na Biblia inasemaje? Yesu akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Maana yake alipata wokovu wakati wale walipata uponyaji peke yake. Ngoja nirudie hivi. Biblia inasema hivi, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Na kwa sababu hiyo kuna haki ambayo Mungu alimuhesabia Habili, lakini Kaini hakumuhesabia. Ngoja nirudie tena. Biblia inasema kwa imani Rahabu yule kahaba aliwapokea wapelelezi kwa amani, na Mungu akaruhusu wokovu kwake na watu wa nyumbani mwake. Pamoja na kwamba Rahabu alikuwa ni kahaba, vigezo ambavyo usingetaka hata kuvisikia, lakini kwa sababu alikubali kumwamini Bwana, alipata kitu ambacho watu waliokuwepo kwenye ule mji hawakukipata. Akapata neema ya kuokolewa yeye na mama yake na baba yake na watu wa nyumbani mwake. Manake imani inafungua mlango wa wewe kwenda kwenye hatua ambayo mwingine hakwenda. Wote tumebarikiwa, lakini kuna viwango vya ulinzi wa baraka ambayo wewe unavyo, yule mwingine hana. Ndio maana huyu ndugu akaona swala sio kujionyesha kwa makuhani, makuhani wataniona tu, swala ni kurudi kwanza kwa yule ambaye ametenda huu muujiza, nikamrudishie shukrani za kwake. Alikuwa na imani kubwa kwa Yesu, akaona kwanza arudi kwa Yesu, na ile imani iliyomwambia usiendelee kwanza, rudi kushukuru, ikamjalia mlango ukafunguka, akapata wokovu ambao wengine hawakupata. Ni imani ambayo imeamua hali ya hewa ni mbaya, wewe umekuja, wengine hawajaja. Imani hiyo iliyokuleta hapa inakupa leo kitu cha ziada ambacho mwingine hajakipokea. Hatuko hapa kupoteza muda, hatuko hapa kupendezesha watu, tuko hapa kukutana na Bwana. Aliyekuja leo ni tofauti na yule ambaye hajaja leo. Kilichokufanya umekuja leo ni imani katika Kristo Yesu. Uliamini kwamba nikifunga biashara, nikiacha vitu vingine, nikaenda kwa Bwana Yesu, kuna kitu cha ziada nitapata. Na mimi nakuhakikishia kuna kitu cha ziada kwenye madhabahu hii kwa ajili yako na uzao wako na watoto wako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ukijenga shukrani katika msingi wa imani, kuna vitu unavyovipata, mlango unafunguka ambao haukufunguka kwa mwingine. Lakini jambo la pili, ukijenga shukrani katika msingi wa imani ya Kristo Yesu, imani hiyo itakutengenezea mazingira ya kuendelea kujifunza kumuona Mungu badala ya kuona ugumu au vitu au tatizo. Ukijenga msingi wa shukrani katika imani, imani itakutengenezea mazingira ya kujifunza kumuona Mungu, sio kuona vitu. Kumuona Mungu sio kuona tatizo. Kumuona Mungu sio kuona ugumu. Kwa nini Mungu anatusemesha kitu cha namna hii? Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo huyu ndugu hakuona uponyaji, huyu ndugu alimuona Mungu. Ndio maana alipoona ya kuwa amepona, alikimbia kurudi kwa Mungu. Hakuachilia uponyaji kuwa kipaumbele.
Aliachilia kurudi kumshukuru Mungu kuwa kipaumbele. Kwa sababu kwenye maisha ni rahisi sana kuona ugumu badala ya kumuona Mungu. Na ndio maana kwenye kigezo cha shukrani utaona kuna mahali Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwani hayo ni mapenzi yake. Mama, Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Ni rahisi kufiwa alafu ukamwambia Mungu nashukuru kwa sababu nimefiwa. Kawaida ukifiwa unaweza ukashindwa hata kushukuru, mpaka msingi wako wa imani uwe imara. Hapo ndio unasema Yesu, hata katika hili ninakushukuru. Kwa sababu ni rahisi kumshukuru Mungu kwa mambo mazuri, lakini ni rahisi kulalamika yakitokea mambo mabaya. Lakini wale wenye imani, yakiwa mazuri Yesu asante, yakiwa mabaya Yesu asante. Kwa sababu hatuoni uzuri wala hatuoni ubaya, sisi tunatafuta kumuona Mungu kwenye mazingira yote. Imani inakutengenezea mazingira ya kujua kumuona Mungu badala ya kuona vitu. Fungua pamoja na mimi, tupite kidogo hapa. Tupite kidogo hapa. Mbali na kwamba muda wetu umesogea, lakini walau tupite tu kidogo hapa, alafu tutaingia kuomba. Warumi sura ya 4 mstari wa 19 hadi wa 20. Warumi sura ya 4 mstari wa 19 hadi wa 20. Nataka nikuonyeshe tofauti ya shukrani aliyoenda kumpa Mungu yule ndugu mmoja na shukrani aliyoenda kumpa Mungu Ibrahim. Katika kitabu cha Warumi ile sura ya 4, Warumi sura ya 4, angalia ule mstari wa 19 na ule mstari wa 20. Biblia inasema hivi, tuanzie wa 18. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Angalia mstari wa 19, Warumi sura ya 4:19. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, ndani ya mabano, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Mstari wa 20. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyo yaahidi. Sasa nataka uone huu mstari wa 19 na wa 20 tutofautishe na ile Luka 17 mstari wa 15 hadi wa 19. Mstari wa 19 hapa Biblia inasema hivi: yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Kesho nitakuonyesha hicho kipengele, tutaendelea nacho hapo, cha nini kilichobebwa ndani ya shukrani. Lakini nataka uone hiki kitu. Biblia hapa inamzungumzia Ibrahim kama baba wa imani katika jaribu ambalo alipitia kwa muda mrefu sana na kwa miaka mingi. Biblia inasema mstari wa 18, aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, kama ilivyonenwa, ili litimilike ya kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Sasa kuna sentensi ngumu sitaki kukaa nayo pale, lakini unasikia Biblia inasema aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Sentensi ngumu kuliko unavyoweza kuisoma kwa sekunde. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Tuiache hapo. Mstari wa 19 Biblia inasema hivi, naye asiyekuwa dhaifu wa imani. Kwa hiyo kuna aliye dhaifu wa imani na asiye dhaifu wa imani. Biblia haijazungumza aliye na imani kubwa, imezungumza uimara wa imani. Kwa hiyo anasema naye asiyekuwa dhaifu wa imani. Angalia kilichotokea. Alifikiri hali ya mwili wake. Kufikiri ni kitendo cha kiakili, uliokuwa umekwisha kufa, ndani ya mabano, akiwa amepata umri wa kama miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Biblia haikusema Sara amekufa.
Ila Biblia inasema tumbo la Sara lilikuwa limekufa. Anaposema tumbo la Sara lilikuwa limekufa, anazungumzia tumbo la uzazi. Kama mwanamke kisayansi, kibaiolojia, alikuwa hana uwezo tena wa kushika ujauzito. Tunaelewana? Na Biblia inasema alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Biblia ukisoma inatoa tafsiri, kwa sababu pale anamzungumza Ibrahimu, na ndio maana ndani ya mabano akaweka ufafanuzi akiwa amepata umri kama wa miaka 100. Kwa hiyo kisayansi, kibaiolojia, Ibrahimu hakuwa na uwezo wa kusababisha mwanamke ashike ujauzito kulingana na umri wake ulivyokuwa umeenda. Kwa hiyo mwanamke alikuwa amekoma, tumbo lake la uzazi limekufa, na mwanaume alikuwa amekoma kulingana na umri wa uzee aliyokuwa nao. Lakini Biblia inasema hivi, alipoiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani huku akimtukuza Mungu. Mstari mmoja umetaja imani kama mara mbili hapo. Anasema lakini alipoiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani huku akimtukuza Mungu. Sasa unamuona Ibrahimu na unamuona yule ndugu mmoja aliyeponywa ukoma, wote wameenda kumtukuza Mungu. Yesu anasema hivi, hawakuponywa wale 10, basi wale kenda wameenda wapi? Hawakuona umuhimu wa kuja kumtukuza Mungu. Sasa angalia, yule ndugu imani ilimsukuma kwenda kumshukuru Bwana na kumpa utukufu. Ibrahimu, yule ndugu alienda kumpa Bwana utukufu kwa sababu alikuwa ameponywa. Lakini Ibrahimu hakuwa amepata mtoto tayari. Unaelewa hiyo tofauti? Ibrahimu ameenda mbele za Bwana, anasema Mungu, hata kama hujanipa mtoto bado ninaingoja ahadi yako. Ulinena nami ya kwamba nitapata mtoto. Umri wangu unasogea Bwana, lakini katika yote ninakuamini, sifa na utukufu ni za kwako. Huyu ndugu ameenda kumpa Bwana utukufu, kapona. Lakini huyu ameenda kumpa Mungu utukufu, hajapata mtoto, bado hajampata Isaka, lakini imani inamwambia Isaka wako yupo. Kwa nini? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa Ibrahimu hakuwa anamuona Isaka, hakuwa anaona tumbo la uzazi, hakuwa anaona kiuno cha uzazi, alikuwa anamuona Bwana, na akiamini Mungu alichokinena huwa lazima kitimie. Huyu ndugu ni rahisi kumsifia kwa sababu ameenda kushukuru, ameona uponyaji. Lakini kuna imani imefichika ya Ibrahimu ambayo anaenda kumwambia Mungu, asante katika yote, lakini ninaliamini neno lako. Hakuona vitu, hakuona kitu, alimuona Mungu katikati ya mapito anayopitia, akarudi kushukuru. Ni rahisi kusema nimshukuru Mungu kwa ajili ya nini mwaka huu, amenifanyia kitu gani? Inawezekana kuna vitu haujaviona, kama hujavishika mkononi, ahadi ya Bwana juu ya maisha yako iko pale pale. Hakuna kinachokuzuia kumshukuru Bwana kwamba Mungu asante, miezi 10 imeisha bado haujafanya, lakini ahadi yangu iko pale pale. Wanapokushukuru wengine, na mimi nakupa utukufu Bwana. Wanapokushangilia wengine, na mimi wala sina huzuni, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Akisitasita, Bwana hana furaha naye. Mungu, mimi sina mashaka, umefanya kwa Edwini, mimi najua cha kwangu kinakuja, cha kwangu kinakuja, cha kwangu kinakuja. Nani ambaye mazingira bado hayajaruhusu, lakini moyo unasema Mungu pokea utukufu, pokea utukufu. Wengi tungesubiri matokeo turudishe shukrani. Yeye hakusubiri matokeo, alijua matokeo yamefichwa kwenye ahadi, na ahadi ya Mungu ni kweli na hakiki. Ukijenga msingi wa kumshukuru Mungu kwenye imani, hautamshukuru Mungu kwa sababu amekupa au hajakupa. Utamshukuru Mungu kwa sababu anabaki kuwa Mungu na ahadi zake ni kweli na amini, na muda wake ukifika hakuna ambaye anaondoa hicho kitu. Usipolifundisha kanisa kumshukuru Mungu kutoka kwenye msingi wa imani, wachache sana watarudi kushukuru, kwa sababu wengi watasema tunachokitarajia bado hatujakiona. Kwa hiyo wanasubiri matarajio yakamilike ili wamshukuru Mungu. Wanasahau kuna vitu Mungu amefanya kwao tofauti hata na vile walivyovitarajia. Sio kila Mungu alichokutendea ulimuomba. Kuna vitu vingine Mungu ametutendea kwa huruma zake tu, wala hatukusugua magoti, wala hatukuingia kwenye mfungo. Tunashangaa tunapumua. Nani apige anyoshe mkono kwamba mimi huwa nafunga siku 21 kwa mwezi ili Mungu anipe uhai? Hayupo anayeombaga pumzi. Tunaombaga uponyaji, tunaombaga fedha, tunaombaga msaada wa Bwana. Hayupo aliyewahi Kuingia kwenye mfungo wa siku 21 anajiombea pumzi isikate. Hayupo. Kuna vitu Yesu anatutendea vikubwa kuliko vile tunavyovisubiri. Lazima ujue jicho la kumuona Bwana kwamba Mungu hakunileta duniani nihangaike. Kuna vitu Yesu ameviweka mahali kwa ajili yangu. Ni swala la muda tu, muda haujafika, lakini huo muda ukifika Yesu atatenda. Yesu, katika hivi vichache ulivyonipa ninakushukuru, maana wengine hawana hata hivi vichache. Yesu asante, katika hivi vitu vingi umenipa ninakushukuru, maana wengine hawana hata hivi. Msingi wa imani hauangalii vingi wala vichache ili ushukuru, unaangalia Mungu katika ahadi alizoweka kwenye maisha yako. Msingi wa imani hauangalii idadi, kwa sababu imani haihusiani na kitu kinachoonekana. Imani ni kuwa na hakika na mambo unayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mwahi kusoma kitabu cha Isaya sura 54. Mungu anatuma ujumbe, anamwambia yule mama aliyetasa, anamwambia panua hema yako, vyumba unavyojenga usijenge vichache, kwa sababu watoto ulio nao wewe ni wengi kuliko mama aliyekwisha kuzaa. Kasoma Isaya sura 54. Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Isaya na mwanamke aliyetasa, anamwambia naona unajenga hema, usijenge hema ndogo, maana unajenga hema kwa kujiangalia. Panua hema yako iwe kubwa. Kama unajenga vyumba, jenga kwa kukadiria watoto wengi, kwa sababu watoto ulio nao wewe ni wengi kuliko mtu aliyekwisha kutangulia kuzaa. Umewahi kuisikia hiyo sentensi? Mungu anazungumza na mwanamke aliyetasa. Maana yake ni nini? Wakati wewe unaona utasa kwenye hilo tumbo, Mungu anaona watoto wengi kutoka kwenye hilo tumbo. Kwa hiyo inawezekana bado hajafanya sasa hivi, lakini ahadi za Mungu zipo pale pale kwenye maisha yako. Kwa sababu hujui wakati wa Mungu ni muda gani. Kwa sababu wakati wako unaweza usiwe ukawa wakati wa Mungu. Kwa lazima imani iwe msingi wa kushukuru. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, nikisoma habari hizi za Ibrahimu, ninaona imani iliyo imara kwenye mwili uliokufa. Biblia inasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. The body is dead but faith is not dead. Tumbo la uzazi limekufa lakini imani yake haijakufa. Hey. Akiangalia vigezo vya vyeti anaona kabisa vyeti vyangu vimekufa, haviwezi kunisaidia kushinda kwenye hiyo interview, lakini imani iko hai, inasema tutakamilisha kile kilichobakia. Vyeti vimekufa, imani haijafa. Tumbo la uzazi limekufa, imani haijafa. Mazingira yamekufa, imani haijafa. The weak body but held the strong faith. The strong faith in a weak body. Mama mwenye imani kubwa juu ya mtoto ambaye dunia imemchoka. Watu wanasema huyu mtoto ametuchosha bwana, huyu mtoto baba wa mtoto amemchoka, lakini mama anasema huyu ndio professional wa baadaye, profesa wa baadaye, askofu wa baadaye. Watu wamemchoka mtoto kwa tabia mbaya, lakini bado mama hajapoteza tumaini juu ya yule mtoto, maana anajua Mungu anaweza kufanya chochote kwa yule mtoto wakati wowote ule. Strong faith in a weak body. Mwili ni dhaifu, lakini imani yangu sio dhaifu. Ninamwamini Mungu katika udhaifu huu atafanya cha kwake. Pale nilipopungukiwa Yesu atafanya. Wakirudi watu kumshukuru Bwana, na mimi ni miongoni. Kwa nini unamshukuru Mungu? Amekutendea nini? Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninaiona ahadi yake. Ameahidi atanibariki. Ahadi zake ni kweli, naamini. Ndicho Ibrahimu anachomshukuru Bwana. Anaenda kumtukuza Mungu kwa ajili ya Isaka, wakati Isaka hajazaliwa, tumbo lake la uzazi la mke wake limekufa, kiuno chake cha uzazi kimekufa, lakini anamwambia Bwana asante. Unamshukuru nini? Biblia inasema lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, huku akimtukuza Mungu. Wewe unaona nini sasa hivi? Unaona kitu gani kwenye maisha yako? Ukijaribu kufanya tathmini ya mwaka mzima, tathmini ya maisha yako, unaona kitu gani ambacho unaweza ukasema nitasogea kumshukuru Mungu? Nachokijua, Ibrahimu aliona ahadi ya neno la Mungu. Hakuwa amemshika Isaka mkononi, lakini alikuwa na ahadi ya Mungu mkononi. Mungu aliyenileta duniani alisema atanibariki, hata kama hajanibariki bado, lakini baraka za Mungu ziko pale pale. Utukufu na heshima ninakupa Mungu kwa sababu ni swala la muda tu, ninaungoja wakati wa Bwana.
Wakati wa Bwana unaweza ukacheleweshwa na wabaya wangu, lakini hauwezi ukazuiliwa. Wanaweza kuchelewesha wakuu wa anga la Uajemi wakamzuia malaika asilete ujumbe kwa Danieli, lakini hawawezi kuzuia. Mungu atamtuma Gabrieli, atapigana na wakuu wa Uajemi, yatafika. Narudia tena, watesi wako wanaweza kukuchelewesha tu, lakini hawawezi kuzuia kile cha Mungu ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Wanaweza kukupakazia maneno, wanaweza kukuwekea vikao, wanaweza kukuchafua wanavyofikiri, wanajaribu kukupotezea tu mazingira ya kuchelewesha muda, lakini hawawezi kuzuia ile nafasi ambayo Mungu amekuwekea. Kama umeandikiwa kuwa mkuu ni mkuu tu. Kama umeandikiwa wa kuinuliwa utainuliwa tu. Hata kama usipoinuliwa hapa, kuna mahali pa kuinuliwa. As long as umeandikiwa na Bwana, wewe ni wa juu, utabaki kuwa wa juu. Hata wakikupeleka polini, huko huko polini wanyama watatambua ukuu wako na Yesu atakutambulisha. Mungu hakuandikii kuwa mkuu ukiwa umezaliwa. Mungu anakuandikia kuwa mkuu hata kabla hujazaliwa. Ndio maana alipoenda baba askofu kwa wakati ule, akaenda kwenye kikao kwenye nyumba ya Yese. Yese akaita ndugu zake wote na watoto wake wote, lakini hakumkumbuka Daudi. Akasema huyu atatufaa nini? Huyu ni mtoto mdogo, huenda hata akija ataombaomba hela kwa askofu au ataanza kutusumbua. Akamwacha kule. Umemwacha mkuu kwenye msitu, msitu utatambulisha kwamba yuko mkuu. Na mbingu zikasema hatuwezi kukaa hapa mpaka atakapokuja mtoto wa mwisho. Malaika wa Bwana huwa anatutafuta popote pale tulipo, muda wetu wa kuinuka unapofika. Popote pale ulipofichwa, ni kama vile moshi, hauwezi kuufukia na ungo, hauwezi kuufunika na sufuria. Moshi haufukiwi, moshi haufichwi. Ukuu ambao Mungu ameweka ndani yako hauwezi kufunikwa na mtu. Watakufukuza mahali ulipo, kule unakoenda utainukia. Watakukataa ulio nao, watakaokupokea watakuheshimu. Ukuu huwa ni swala la kumwamini Bwana na ni swala la muda tu, sio swala la mazingira. Walio na wewe wanaweza wasikuelewe na kukupokea, lakini Wamisri wanaweza kumuelewa Yusufu na wakampokea kwa sababu ameandikiwa kuwa mkuu. Unaona kitu gani? Umshukuru Mungu. Msingi wa shukrani umewekwa wapi? Unasema unajua mimi nyumbani kwetu hawanitaki kabisa. Kila ninachosema hawanielewi. Umeandikiwa kuwa mkuu, isikusumbue hawakuelewi. Hata Yusufu nyumbani kwao walikuwa hawamuelewi. Kaka wa kuzaliwa kwa baba mmoja hawamuelewi. Lakini maadui zao, watu wa makabila mengine walimuelewa. Mkuu ni mkuu tu. Umweke nuruni, umweke gizani, mbingu na nuru ya Bwana itamuangazishia. Akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu huku akimtukuza Bwana. Hii ni imani ambayo imejenga msingi wa shukrani, sio vitu vilivyojenga kushukuru. Napenda katika wimbo kale, Bwana nimerudi tena kukushukuru. Wale wengine 10 mimi sijui, sina shida wamerudi au hawajarudi. Tunatofautiana imani Bwana, tunatofautiana. Mimi sijui kilichowapata huko, mimi sijui wamesikiaje, lakini mimi nilikusikia wewe. Kwani yule kahaba alisemaje? Alisema tumesikia mambo makuu ambayo Mungu wenu amefanya, jinsi alivyomuua mfalme Ogu na mfalme Sihoni, wafalme wa Waamori na Waamoni, jinsi alivyopasua bahari ya Shamu. Tulivyosikia hivyo mioyo yetu ikayeyuka. Lakini sauti aliyoisikia Rahabu ilikuwa tofauti na wengine. Rahabu akasema, pamoja na mimi ni mpagani, pamoja na mimi ni mzinzi kahaba, ila hawa ni watu wa Mungu, hawa nitawapokea hawa. Hakuwa mwana fellowship Rahabu, hakuwa na moyo wa huruma kama wa kwako, hakuwa na moyo mzuri kama wa kwako, lakini imani iliyojengeka siku moja ilibadilisha maisha yake siku moja. Nini imani? Ni kuwa na hakika na kile unachokitarajia, na chanzo cha imani ni kile unachokisikia. Rahabu alisikia nini? Alisikia shuhuda ambazo Mungu hajafanya kwao, Mungu amefanya kwa wengine. Sijui wewe umesikia kitu gani? Sio lazima uone kwako, unaweza kuona Mungu alichofanya kwa jirani yako ukaamini na kwako atafanya. Ule ushuhuda Rahabu aliyousikia, Mungu hakuufanya Yeriko, Mungu aliwafanyia wana wa Israeli kule ng'ambo, lakini alitumia ushuhuda wa matendo ambayo Mungu amefanyia taifa jingine kuamini ya kwamba kama Mungu wao amefanya kitu cha namna hii, na kwangu huyu Mungu anaweza.
Kufanya. Huyu Mungu anaweza kufanya. Sijui ndani ya moyo wako ni kitu gani kinakupa msingi wa kushukuru, lakini mimi ninamshukuru Bwana. Nimepata sijapata, ninachoamini cha kwangu kama kipo kipo. Ahadi ya Bwana iko pale pale. Nilichopata asante, na kinachokuja ninamwamini Bwana kitatimia. Yes, asante. Kandarabasiki. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Mandorobosiki. Sijui moyoni mwako kuna kitu gani? Kuna kitu gani? Kandoromosiki. Jesus, Jesus, Jesus. Kandoromosiki rimasa. Rimamanda ramasiki. Roho Mtakatifu ananisemesha nikusemeshe. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Acha kulia. Acha kulia machozi. Muamini Mungu. Ondoa mashaka juu ya Mungu. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Acha kulia. Ni kweli kwamba umri umeenda, lakini muamini Mungu. Kwa sababu ni kweli kwamba tumbo la uzazi la Sara lilikuwa limekufa, lakini bado Ibrahimu alimwamini Mungu. Sikatai kwamba unapita mahali pagumu, lakini katikati ya huo huo ugumu, muamini Mungu. Muamini Mungu. Unasema mwalimu, hujui tu ninapopita. Na kuhakikishia sijui unapopita, lakini Mungu anajua unapopita na yuko pamoja na wewe, hajakuacha, hajakupungukia. Biblia inasema alifikiri hali ya mwili wake, jinsi na namna mwili wake ulivyokuwa, lakini hakuangalia mwili unasema nini, hakusikia kelele za biolojia zinasema nini. Yeye alichokuwa anataka kusikia ni kelele za ahadi ya Mungu. Mungu alisema nini juu yangu? Nataka nikusemeshe tena, muamini Mungu. Hata kama kuna wenzako wametangulia, unasema hata hawa wamenitangulia, hata hawa wamenipita, isikusumbue. Kila mtu ana majira yake ya kubarikiwa. Muamini Mungu katikati ya mazingira hayo hayo magumu, hayo hayo unayoona umechelewa. Cha Mungu na kwa Mungu, yeye Mungu hawai wala hachelewi. Muamini Mungu. Isaka wako yuko njiani. Isaka wako yuko njiani. Kandarabashika. Jesus, Jesus, Jesus. Sijui unapita kwenye hali gani, sijui unapita kwenye mazingira gani, lakini madhabahu inapiga kelele juu ya kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu. Waambie watoto wangu wasiwe na mashaka na mimi, sijawaacha, sijawapungukia. Wawe na uhakika niko pamoja nao katika hali hizo hizo wanazopita, sijawaacha na nitawavusha. Sisikie watu wanazungumza nini. Ninajua maneno ya watu yanachoma, yanaumiza, najua. Lakini katikati ya hayo hayo maneno ya watu, muamini Mungu. Biblia imetuficha, haijatuambia. Umewahi kufikiri Sara alikuwa anasemwa nini na majirani? Ibrahimu alikuwa anasemwa nini na majirani? Biblia imetuficha kwa hao ndugu, imetuambia kwa Hana aliyekuwa anasemwa maneno mabaya na Penina. Haijatuambia juu ya Ibrahimu alikuwa anasemwa nini, kwa sababu hata Ayubu alipopita kwenye mambo magumu, wale rafiki zake walikuwa wanamsema mabaya, wakasema kama we ni mtakatifu haya mabaya yasingekupata. Sijajua watu wanasema nini juu ya maisha yako, lakini ninachosikia kukuambia ndani yangu, katikati ya hiyo hiyo hali unayopitia, muamini Mungu. Ahadi yake iko kwa ajili yako. Amesema atakubariki, amini atakubariki. Nyosha mikono yako juu.